Mambo vipi? Kwa jina naitwa Dr. Bernard na ni mtaalam au ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, na leo ninataka kuzungumza juu ya tatizo la upungufu wa damu kwa kipindi ambacho cha wanawake, kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo nia hasa ya kuja na topiki hii kuzungumza ni kwa sababu nimeona kwamba kuna wagonjwa wengi ambao ninawaona, na wagonjwa hao ambao nawaona unajikuta kwamba wanakuja wakiwa na upungufu wa damu, lakini papo hapo matumizi ya dawa hizi za kuongeza damu inakuwa ni changamoto, kwa sababu zinaweza kuwa zinaleta kichefuchefu, sometimes kutapika, wanakuwa wanajisikia vibaya kwa ujumla. Kwa hiyo wanaziacha, lakini wanashindwa kujua kwa nini sisi tunawapa hizi dawa. Kwa hiyo nitaenda kuzungumza kwa ufupi tu maana ya upungufu wa damu na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kama una upungufu wa damu. Kwa hiyo upungufu wa damu kipindi cha ujauzito ni kipindi ambacho ukipima damu, aidha unaweza kupima full blood picture, ukaangalia kile kisehemu ambacho kinaitwa hemoglobin, ukajikuta kwamba kiko chini. Chini inamaanisha chini ya 11. Kwa sababu mara nyingi tunasema kwamba damu ambayo ni sahihi au kiwango cha damu ambapo ni sahihi inatakiwa kuanzia 11 mpaka 16. Lakini bahati mbaya sana kuna kipindi ambacho unaweza kucheki damu ukakuta iko chini ya 11, na kipindi cha ujauzito mara nyingi inajitokeza hali kama hii. Sasa tunasema kwamba unapokuwa na damu chini ya 11, mara nyingi ni vyema sana kuanza kutumia dawa za kuongeza damu au kutumia vitu ambavyo vinaweza kukuwezesha wewe kuweza kuongeza damu. Lakini kabla ya hapo, kabla ya hayo yote, nilitaka kwanza niseme kwamba katika kile kipimo cha full blood picture tunaweza kuangalia kipengele kingine ambako kinaandikwa MCV, mean cell volume. Sasa kipengele hiki mara nyingi ndio kinaweza kutupa uhalisia wa wingi wa damu jinsi ulivyo na aina gani ya madini ambayo yamepungua katika damu yako. Na mara nyingi sana wajawazito wanakuja hospitali wakiwa na upungufu wa madini ya chuma. Sasa basi, nitaka kuzungumza sababu ambazo zinaweza kupelekea watu kupata upungufu wa damu. Cha kwanza ni kwamba watu wengi kwanza kabla hawajaingia kwenye ujauzito wanakuwa tayari wana upungufu wa damu. Watu kama hao unajikuta kwamba wao wenyewe wanakuwa tayari wanakuwa na hali fulani ya kuingia kwenye period, na period zao zinakuwa ni heavy, yani wanatoka damu nyingi. Kwa hiyo kama unatoka damu nyingi unaweza kujikuta unaingia kwenye mimba wakati tayari umeshakuwa na upungufu wa damu. Na kama unajua tabia zetu ni kwamba tunapata mimba ndo tunaenda hospitali. Hatuendi hospitali tufanye vipimo kwanza then ndo tuingie kwenye masuala ya uzazi, lakini sisi tunapata mimba ndo tunaingia hospitali. Issue nyingine ni kwamba ambayo inaweza kusababisha mtu kupungukiwa na damu ni kwamba mtu anaweza kawa labda hapo nyuma alikuwa hatumii dawa za kuongeza damu ikawa anakuwa na upungufu wa damu. Watu wengine wakati sasa wameshaingia kwenye ujauzito unajikuta kwamba labda wana vitu ambavyo wanavitumia ambavyo vinaweza kuwa vinasababisha zaidi. Mfano, katika nchi yetu ya Tanzania au hizi za Afrika utakuta watu wanakula udongo, utakuta watu wanatumia mkaa, yaani wanatumia vitu ambavyo unajua kabisa havina manufaa yoyote katika mwili. Kwa hiyo unaweza kujikuta wanapata hii vitu kama minyoo ambao inasababisha pia kuwa na upungufu wa damu. Sasa pia nitaka kuzungumza sababu kuu kwa nini tunasisitiza wamama waweze kuwa na damu ya kutosha. Na hii ni experience, sizungumzi kutoka kwenye vitabu, hii ni experience. Experience inamaanisha nini? Kwamba yametokea mambo, ndio maana nimeona kwamba ni heri sasa tufike mahali tuweze kuelewana kwamba ukiwa na upungufu wa damu unaweza kupata shida fulani, na hiyo shida ikikupata ni moja kati ya mambo ambayo yanaweza kuleta shida, yani yanaweza kuleta athari kwa mwanao. Kwa hiyo vitu ambavyo vingi inaweza kujitokeza ni kwamba unaweza kujikuta kwamba mtoto hakui vizuri ndani ya mfuko wa uzazi, unaweza kujikuta kwamba ukapata uchungu kabla ya wakati, na muda mwingine unaweza kujikuta kwamba mtoto akafia ndani ya mfuko wa uzazi. Inamaanisha kwamba either anaweza kafia ndani ya mfuko wa uzazi, kipindi hiko tunaita perinatal death, either ndani ya mfuko wa uzazi au baada ya kujifungua tu ukakuta kwamba mtoto umempoteza. Na mara nyingi madaktari wanakuwa wanashindwa kuweza kupata sababu kuu, lakini sasa tunaporudi nyuma na kuweza kuangalia historia ya mama na kuweza kumwangalia mtoto kipindi kile wakati amezaliwa, kwa sababu mara nyingi unaweza kujikuta mtoto amepita hata kabla hajafanyia baadhi ya vipimo ili kuweza kujua sababu ni nini. Lakini upungufu wa damu unaweza kuleta shida kubwa sana kwa mtoto. Ndivyo kitu ambacho kimenisukuma niweze kuzungumzia swala hili. Sasa basi, nilitaka nitoe maelezo kwa nini mtu akiwa na upungufu wa damu anaweza kupata shida.
Kumbukeni kwamba damu ni kitu ambacho kinabeba oxygen. Oxygen inamaanisha kwamba mtu yeyote ambaye akiwa na upungufu wa oxygen mwilini inamaanisha anaweza kupata tatizo katika misuli, katika ubongo, katika figo, kila eneo la mwili unaweza kupata shida kukiwa kuna upungufu wa oxygen. Sasa tunaposema upungufu wa damu ni upungufu wa kitu kinaitwa hemoglobin, ambayo hii ni kama protini ambayo inabeba yale madini ya chuma. Sasa hii hemoglobin yenyewe ikibeba oxygen inaweza kupeleka katika sehemu mbalimbali za viungo vya mwili. Sasa wamama mara nyingi wanaokuja hospitali wengi unaweza kujisikia au unaweza kusikia wanasema kwamba kichwa kinaniuma sana, nachoka sana, nikiamka asubuhi nakuwa nachoka sana, sometimes nikitembea kidogo nasikia mapigo ya moyo yanaenda kasi, sometimes hata ikiwa tu nimekaa nasikia tu mapigo yanaenda kasi. Sasa vitu kama hivi mara nyingi unaweza kujikuta kwamba inasababishwa na upungufu wa damu. Na wengine wanafika mahali wanasema kichwa kinaniuma, labda nikikaa nikiinuka hafla napata kizunguzungu na vitu kama hivyo. Sasa katika haya au hizi dalili ambazo nimezisema, ni vyema sana ukipata dalili kama hizi fika hospitali ili uweze kuangaliwa nini sababu au nini chanzo cha tatizo lako. Lakini lazima tukae tukijua kwamba wajawazito pia, yani mtu ambaye ni mjamzito anaweza kuwa na dalili kama za mtu ambaye ana upungufu wa damu. Yaani hii inamaanisha kwamba unaweza kuwa una damu ya kutosha, lakini kwa sababu ya mimba unakuwa unapata dalili kama hizo ambazo tumezisema, kama ishu ya kizunguzungu, kuumwa na kichwa, mapigo ya moyo kwenda kasi. Na hii yote inatokana na ongezeko la maji mwilini, na ambapo ni topic nyingine tutakuja kudiscuss baadaye. Sasa basi, kitu kikubwa ambacho tunasisitiza kwamba watu watumie virutubisho au vitu ambavyo vinaweza kuwezesha miili yao ikarejesha tena damu au kutengeneza madini ya chuma ambayo mara nyingi ndio inatumika katika kutengeneza damu. Vitu ambavyo vinaweza vikatumika ni kama mboga za majani, maini. Unaweza pia ukatumia vitu vya baharini kama dagaa, ina content kubwa sana ya madini ya chuma. Na vitu kama kwa hapa kwetu Tanzania, mtu kama ukiweza kupata tende, tende pia ina madini ya chuma mazuri sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo ukitumia na ukiweza kupewa na dawa za hospitali ambazo zina madini ya chuma, unaweza kujikuta kwamba unakaa katika kiwango kizuri sana. Lakini nitaka niwape siri moja ambayo nafikiri watu wengi wanashindwa kuelewa. Unapokuwa umeanza kliniki, na kliniki lazima uanze mapema, lazima ile faili lako lote la damu liwepo, inamaanisha profile yako ya damu iwepo, ikiwemo na wingi wa damu na aina gani ya upungufu wa damu ulionao. Kwa hiyo ukiona kwamba mara ya kwanza umeenda kliniki labda na wiki 12 au miezi 3, alafu damu ilikuwa ni 11.5, alafu visit ya pili baada ya mwezi au mwezi na nusu ukaenda hospitali ukakuta damu yako imeshuka mpaka 10.5. Yaani kwa hali hiyo ambayo imejitokeza katika upungufu wa damu, ni vyema sana kuwa mwangalifu sana katika matumizi ya dawa, kwa sababu kumbuka kwamba unapokuwa ni mjamzito, matumizi ya madini ya chuma yanakuwa yanaongezeka. Kwa hiyo inakuwa ni mara mbili au mara tatu zaidi ya mtu ambaye sio mjamzito. Kwa hiyo kama unakuwa ni mjamzito, kumbuka kwamba madini haya ya chuma yanatumika katika kiwango kikubwa sana, na lazima yatumike sana kwa sababu pia mtoto anakuwa anahitaji. Kwa hiyo ukikuta kwamba umepima damu ile mara ya kwanza ukakuta labda iko 11.5 ambayo iko vizuri, mara ya pili ulipofika tena hospitali ukakuta kwamba iko ni 10.5, jua kwamba huko unapoendelea lazima damu itaendelea kupungua, na damu inapoendelea kupungua ni changamoto hata kwetu sisi madaktari. Kwa sababu gani? Siku unapokuja kujifungua hospitali, kwanza wanachotaka kukiangalia ni damu. Na sasa hivi nafikiri tunajua kwamba kuna changamoto sana kwenye kupata damu, yaani kutoa damu, kupewa damu, vifaa vya kupimia damu ni changamoto. Sasa kuepusha hilo, tunasema heri kinga kuliko tiba. Kwa hiyo kujikinga au kujiwezesha kwa katika mazingira mazuri, ili tusianze kuhangaika sisi madaktari kuanza kutafuta damu na kuja kuwekea wewe, basi ni vyema sana kuanza kutumia madini ya chuma ambayo ni dawa ambazo zina iron au zina madini ya chuma. Hizi zitakuwezesha wewe katika hali yako ya ujauzito kuwa ni uko stable na kuhakikisha kwamba damu yako inaendelea kuwa nzuri. Hata unapokuja kujifungua unakuwa huwapi watu pressure, kwa sababu Hata madaktari tunakuwa tunapata changamoto sometimes, mgonjwa anakuja, ukiangalia tu kadi yake ya kliniki namna hii pap, unakuta kwamba damu ni 8.5 au 9, na huyu mgonjwa labda ni bahati mbaya sana, labda amekuwa hahudhurii vizuri, kwa hiyo ile rekodi yake ya damu toka awali haikuwa nzuri. Kwa hiyo anapokuja pale mwisho anahisi kwamba kwa sababu yuko poa, hana changamoto zozote ambazo anaziona, lakini yeye hajui kwamba anapoelekea ni moto. Moto inamaanisha kwamba kipindi cha ujauzito au kipindi cha kujifungua, wakati uko kwenye leba pale, baada ya kujifungua, damu ndogo unaweza kuipoteza, inaweza ikasababisha upungufu mkubwa sana damu kwako, ambapo mwisho wa siku unapotoka hospitali na kama hamna damu, unaweza kujikuta unaanza kupata zile dalili ambazo sio nzuri, ambazo ni hiyo hali ya kichwa kuuma, kizunguzungu cha muda mrefu, na ukiwa na upungufu wa damu wa muda mrefu unaweza kujikuta hata unaanza kupata shida ya moyo. Kwa hiyo ni vyema sana kujitibu mapema ili kuhakikisha kwamba unapokuja wakati wa kliniki au kujifungua, basi damu inakuwa katika hali nzuri, na hata wakati unajifungua watu ambao wanakuzunguka wanakuwa na imani kwamba utaenda kujifungua salama. Lakini upungufu wa damu kwa asilimia kubwa sana inaleta complications. Na kitu cha kujua ni kwamba unaweza kuongezewa damu na ukapata reaction. Yaani ile damu unaopewa unaweza kujikuta kwamba ime react au haijaendana na wewe. Kwa hiyo kipindi cha dharura na kipindi hicho ambapo unaongezewa damu unaweza kujikuta ukapata shida sana. Kuna watu wengine ambao wanaweza kupoteza maisha kwa sababu ya upungufu wa damu, kwa sababu unapojifungua haujui lolote nini kinaweza kutokea. Kinaweza kutokea kitu kikubwa au kisitokee kitu chochote. Lakini kitokea kitu kikubwa wakati umeshajikinga, basi ni rahisi sana kuweza kuhakikisha kwamba kuna wepesi wa kuweza kuzuia lile jambo. Ila lazima mjue moja ya mambo ambayo yanapelekea vifo vya wamama ni kutoka damu nyingi kipindi cha kujifungua, na inaongoza. Na nikisema inaongoza inamaanisha kwamba kama unakuja na damu ambayo iko chini, basi ni changamoto sana. Mimi muda mwingine nasema kwamba kama mgonjwa anakuja kwangu au ninamwona na anakuwa hayuko serious katika matumizi ya hizi dawa za kuongeza damu, mara nyingi natamani asiendelee tena kuja hapa wala asije kujifungulia hapa. Kwa sababu gani? Anapokuja kujifungulia hapa ananipa mimi changamoto, na tunajua kabisa damu sasa hivi ni shida, tunajua kabisa vitu vya kutengeneza damu ni shida. Kwa hiyo sasa utaendaje kumsaidia? Kwa mimi nashauri ndugu jamaa na marafiki, kama hizi dawa mnazopewa zinawaletea reaction, ninatamani mje hospitali mseme tunapata shida ya dawa, kwa hiyo tunaomba mtubadilishie. Lakini usije ukakaa nyumbani tu ukasema kwamba ngoja nitaenda kliniki baadaye, ndio hapo atakapokupa dawa. Unaposubiri ndio matatizo yanapozidi kuongezeka. Nikutakie siku njema sana na tuwasiliane kama kutakuwa kuna maswali yoyote.